Tutaanza na mwongozo ambao unahusu swala lililoombewa mwongozo na Mheshimiwa Ali Mohamed Keissy na Mheshimiwa Dr. Harrison George Mwakyembe, Waziri wa Katiba na Sheria, kuhusu kitendo cha wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kutoshiriki mijadala ya vikao vya bunge la bajeti huku wakisaini mahudhurio na kulipwa posho na mshahara. Waheshimiwa wabunge, katika vikao vya bunge la bajeti linaloendelea katika mkutano wa tatu wa bunge, wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuanzia tarehe 30 Mei wamekuwa wakisusia vikao hivyo. Hata hivyo, wabunge hao wamekuwa wakiingia ukumbini, wanasaini mahudhurio na vikao vikianza wanaondoka ukumbini. Hali hii imesababisha malalamiko mengi kutoka kwa waheshimiwa wabunge ambao wamekuwa hawaridhishwi na kitendo hicho cha wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kutoshiriki mijadala ya bunge la bajeti ilhali wanafika bungeni na wanajisajili kuwa wapo. Baadhi ya wabunge waliomba mwongozo wa spika kutokana na kitendo hicho cha wabunge wa upinzani kususia mjadala wa bunge la bajeti huku wakiendelea kupokea posho bila ya kufanya kazi ya ubunge. Walioomba miongozo hiyo ni Mheshimiwa Ali Mohamed Keissy na Mheshimiwa Dr. Harrison George Mwakyembe ambaye ni Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Ally Keissy aliomba mwongozo wa spika katika kikao cha 34 cha tarehe 1 Juni 2016, wakati Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe aliomba mwongozo kama huo katika kikao cha 35, yaani tarehe 2 Juni 2016. Wakati wa vikao hivyo nilieleza kuwa nitaitolea maelezo miongozo yote miwili hapo baadaye. Wakati akiomba mwongozo wa spika, Mheshimiwa Keissy alieleza kwamba kitendo cha wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuingia ukumbini, kuweka saini na kuondoka ilhali wanalipwa posho na mishahara ni sawa na utumishi hewa. Mheshimiwa Harrison George Mwakyembe katika kujenga hoja yake alinukuu ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayosomeka kama ifuatavyo: Kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria ya Jamhuri ya Muungano. Ibara ndogo ya pili inasema kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Vile vile aliendelea kunukuu ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inayosomeka kama ifuatavyo: Kila mtu bila ya kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa za kazi wanazozifanya. Kutokana na ibara hizo za katiba, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe aliomba mwongozo wa spika kama ni sahihi kwa wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuingia bungeni kwa nia ya kuweka saini na kisha kuondoka kwenda kupumzika, huku akiwaacha wabunge wengine wakifanya kazi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Aliuliza kama wabunge hao wanastahili kulipwa posho na mishahara kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 23 ya katiba. Waheshimiwa wabunge, mwongozo wa kiti kuhusu miongozo yote miwili ni kama ifuatavyo. Kutokana na uamuzi uliowahi kutolewa na bunge hili wa tarehe 27 Aprili 2016 kuhusu mwongozo wa spika unaofanana na ulioombwa na waheshimiwa wabunge hao wawili ambao uliombwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ambaye aliuliza kuhusu usahihi wa wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kulipwa posho na mishahara wakati hawashiriki na kutimiza wajibu wao wa kuchangia kwenye mjadala wa bunge la bajeti. Katika kujibu mwongozo wa Mheshimiwa Bashe, kiti kilinukuu ibara ya 73 ya katiba inayosema wabunge wote wa aina zote watashika madaraka yao kwa mujibu wa katiba hii na watalipwa mshahara, posho na malipo mengine kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Kiti kiliendelea kutoa uamuzi wake kama ifuatavyo, na nukuu: masharti ya kazi ya mbunge yameeleza kwamba mbunge anastahili kulipwa mshahara kwa kila mwezi. Aidha, masharti hayo yametoa ufafanuzi kuwa mbunge anapohudhuria vikao vya bunge na kamati zake atalipwa posho ya vikao kwa kiwango kitakachowekwa na serikali kwa kuzingatia sheria ya fedha za umma na kanuni zake na masharti ya kanuni za bunge kuhusu vikao.
Malipo ya mshahara kwa mbunge ni suala la kikatiba na sheria. Malipo hayo hulipwa kwa mbunge kutokana na kazi yake ya ubunge kama ilivyotajwa katika ibara ya 73 ya katiba. Malipo ya posho kwa mbunge yameanzishwa kwa mujibu wa katiba na pia yamewekwa katika sheria ya uendeshaji bunge sura ya 115 chini ya kifungu cha 19. Utaratibu unaotakiwa kuzingatiwa umefafanuliwa kwenye waraka wa Rais wenye masharti ya kazi ya mbunge yaliyoanza kutumika tarehe 25 Oktoba 2010 na marekebisho yake ya tarehe 11 Juni 2012, ambayo kwa pamoja yanaeleza kwamba mbunge anapohudhuria vikao vya bunge na kamati zake atalipwa posho ya vikao kwa kiwango kitakachowekwa kwa kuzingatia sheria ya fedha, kanuni zake na masharti ya kanuni za bunge kuhusu vikao. Kwa kuwa mbunge anatakiwa kulipwa mshahara au posho kutokana na kuhudhuria na kushiriki katika mijadala bungeni, na kwa kuwa wabunge ni wawakilishi wa wananchi katika kuisimamia serikali, kutohudhuria bungeni na kususia kutoa mchango wake wa mawazo ni kushindwa kutimiza wajibu wake huo wa kibunge. Pia si sahihi wala halali kwa mbunge kupokea posho na mshahara bila ya kufanya kazi. Kama kiti kilivyoamua katika uamuzi nilioutaja, vitendo hivi vya kutoka ukumbini makusudi baada ya kujisajili havikubaliki. Nazidi kusisitiza kuwa ipo haja ya siku zijazo kurekebisha sheria tulizonazo ili kukabiliana na hali ya namna hii na kuweka utaratibu mahususi utakaowezesha kila mbunge kulipwa posho baada ya kutekeleza majukumu yake ipasavyo na sio kuandika kuhudhuria katika mkutano na vikao pekee. Huu ndio mwongozo wangu.